This is a prophecy and a message from the Lord God to the President and the government of Kenya. Mr. President, I am sorry, but you might not finish this term. Thus says the Lord. I am the Lord and God of all creation. I was, I am, and I will always be. I do not change, and I live according to my word. I have heard the cry of my children, and your case is right before my eyes in the court of heaven. I know everything you have done since you were born. By your words, actions, and by your deeds, you have condemned yourself. By the lawless things you do and plan in darkness, you have declared your own judgment. Didn't you know that you are a father of this great nation? Does a good father maim or kill his children? Don't you know that every soul belongs to me? Did I not command that you should not murder? And yet you have given orders to shoot and kill my children in broad daylight. Did I not command that you should do to men what you would want them to do to you? Is it not you and your other leaders who have taken everything, filled your pockets, and left my children hungry and desolate? Is it not you and the fathers of the land and those who claim to be my priests who have failed to live according to my laws and to guide your children in my ways? Is this not the reason why your children have rebelled against you and insulted you like a mere man? Mr. President, for what benefit is it to a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange of his soul? I am coming with my kingdom at a time you do not expect, and according to my words, as recorded in Matthew chapter 24, verse 45 to 51. And I will overthrow your government and give it to those who fear me. And the whole world will know that I am the Lord and King of the universe. Mr. President, take heed, repent, and change. Otherwise, you might not finish this term before I come. The Lord has spoken. My name is Apostle John Robe. God bless Kenya.
Hello guys and welcome back to my YouTube channel. I go by the name Safra Gathimiti and this is Kenya 360 News manze. We, you mmesikia this shocking news about this huyu jamaa mwenye ame prophesy about William Samoei Ruto manze. We, huyu naye hata hana uoga. Wakenya siku hizi sijui nini wanatumia, sijui nini Wakenya wanatumia. Sijui nimesikiza huyu pasi Kenya amesema tumuite pastor, tumuite prophet. Sijui kama umesikia Kenya ameprophesy. Eh? Mbona unafikiria ameprophesy kitu kama hiyo? Why do you think huyu jamaa amekaa na akaamua kuprophesy something like that? Ameprophesy kitu yenye imeshock watu wengi. But do you think that prophecy is real or false? Hmm? Wewe mwenye umewatch hii video yenye nimekuwekea hapo, unafikiria this prophet amebonga reality, amebonga real, amebonga kitu yenye ina make sense? Unafikiria huyu prophet amebonga ukweli ama tu amebonga tu abonge, ameprophesy tu aprophesy? Kwa sababu ameprophesy kitu yenye imeshock Kenyans. Pia mimi vile nimewatchia video manze, nimeamua kukuja kushare na nyinyi niambie, do you think that prophecy will come to succeed? Hiyo prophecy yenye ameprophesy mnafikiria itakuja kufikania? Kwa sababu inasemekana nabii akitabiri lazima ile kitu ikuje kutimia.
So huyu nabii naye anasema hey, mambo yenye baka imetuma baka mpaka mwenyewe president astuke. President mwenyewe akisikia hiyo unabii atastuka mahali yako. Nikaingia kwenye comment section nikaangalia watu wanasema kuna manabii wa uongo na kuna manabii wa ukweli. Tunafaa kutambua manabii ni wagani. Sasa tujui kama this is a real prophet ama ni false prophet. Wewe mwenyewe una watch hii video mahali una watch, do you think this guy is a real pastor, is a real prophet, ama tu ni zile anatafuta clout chase? Unajua saizi watu bado wanatafuta kitu inaitwa clout chasing. So we don't know whether this pastor ni ama prophet ni clout chasing, ana clout chase ama ni nini. But yeye amesema ati haoni Prezo akimaliza hii mwaka. We, mpaka mimi nimestuka. Mpaka mimi nimestuka. We, nakwambia ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma. But anyway, sisi kama Kenyans, sisi tutakatu hapo, tungoje tuone kama hii prophet itakuja kukua ya true ama itakuja kuwa ya false, kwa sababu jamaa mpaka ogopi amesema yeye ni kutumwa, ametumwa afikishe unabii. Na sisi kama watu wa kusikiza hiyo unabii tunangojea tuone kama ni real unabii ama ni false. But wewe mwenyewe una watch hii video, unajua uko na unaweza kutuambia either this is a real prophet ama is a false prophet. Hebu tuambie kwenye comment section, unafikiria huyu prophet ana prophesy reality ama ana prophesy vitu zenye hakuna? Kwa sababu wenyewe hata president akisikia hiyo nini, pia yeye atastuka sana. Pia prophet, pia president akisikia maneno yenye nabii anaachilia kumuhusu, asikie hiyo message, nakwambia hata yeye atakuwa amedua, atakuwa amestuka.